إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله خلق كل شيء بقدر. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo kwanza nastahiki kabisa kuihusia nafsi yangu dhaifu katika kuzitekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake Allah Tabaraka wa Ta'ala kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia. Na nitapenda mfahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu kwa makadirio. Kila unachokiona katika ulimwengu huu kikiwa tayari kimekwisha tokea au kile ambacho hakikutokea lakini kitatokezea, basi chochote kitakachopita katika macho yako, chochote kitakachopita katika macho yako, weka yakini katika moyo wako, wala usiyumbe, kwani utakapoyumba katika jambo hili umekwisha haribu mustakbal wa maisha yako ya dunia na mustakbal wa maisha yako ya akhira. Fahamu vizuri ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ameumba kila kitu kwa makadirio. Fama asabaka, basi jambo lolote lile ambalo litakukuta wewe hapa duniani, lam yakun liyukhtiaka abadan, halikuwa ni jambo lenye kukukosa wewe. Hata ingekuwa vipi, lazima jambo hilo lingelikukuta. Wama akhtaaka, na jambo ambalo halikukupata, umetokezea msiba, limetokezea balaa, imetokezea raha, limetokezea lolote, wewe likawa halikukupata, lam yakun liyusibaka, tia katika moyo wako hilo lisingekukuta hata ingekuwa vipi. Hata watu wangekaa wakakusanya nguvu za pamoja ili wewe likufika hilo, abadan lisingelikufika wewe. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika kuithibitisha itikadi hii kwenye kifua cha Muislamu, qul Muhammad, waambie waelewe vizuri, lan yusibana, sisi itikadi yetu haiumbi, sisi itikadi yetu madhubuti, si watu wa kuchezewa chezewa tukayumbishwa kidogo tu tukapelekwa kwa waganga, kidogo tu tukatolewa katika itikadi za sawasawa, tukenda tukapiga mambo ya ramli. Hapa hayumbi mtu. Itikadi ya Muislamu, lan yusibana, halitotufika lolote lile, illa isipokuwa ma kataballahu lana, lile aliloliandika Mwenyezi Mungu kwetu sisi.
Huwa maulana, yeye ndiye msimamizi wa mambo yetu. Kwa hivyo kila mmoja awe makini katika msimamo huu na itikadi hii. Lolote linalomfika ni katika mambo aliyokwisha yakadiria Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, fa'alliqu amalakum bihi watawakkalu alayhi, basi hebu kila mmoja ajaribu kuyaning'iniza na kuyafungamanisha matumaini yake mazuri. Jambo lolote unalolitaraji likiwa zuri, hebu jaribu kuulazimisha moyo wako kulifungamanisha jambo lako hilo na Mwenyezi Mungu. Watawakkalu alaihi, na muwe na tabia ya kumtegemea Mwenyezi Mungu kikweli kweli, hasa kwamba yeye ndiye mfanyaji wa kila kitu katika maisha yenu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake, fabtaghu inda Allahi rizqa. Kwa mfano, katika mambo haya ya kutafuta riziki, msihangaike mkapata tabu mkajihangaisha ukadhani ya kwamba kuna kiumbe anaweza akaileta riziki kwako wewe, ima kwa njia ya shortcut au kwa njia ya mabavu au kwa njia yoyote itakayokuwa. Usije ukajidanganya katika hilo. Fabtaghu inda Allahi rizqa, hebu kila mmoja aitafute kwa Mwenyezi Mungu riziki yake. Waabuduhu, na mumwabudie yeye peke yake. Washkuru lahu, na mumshukuru yeye kwa vile ambavyo anakupeni Mola wenu tabaraka wa taala. Na muwe na yakini, mkiyumba katika misimamo kama hii, hamkuzitafuta riziki kwake yeye, hamkumwabudia yeye peke yake, hamkuwa na tabia ya kumshukuru yeye, fahamuni vizuri, iko siku mtakutana naye. Anasema ilaihi turjauna, kwake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala mtarejea, na mtakwenda kuona huko uhakika wa mambo ulivyo. Ayuha nnas, ndugu zangu wa Kiislamu, la tatashaamu bil ashkhasi wala bil azmani, msije mkawa na tabia ya kuweka nuksi katika vifua vyenu na kuchukulia kwamba ubaya unaweza ukakufika kwa sababu ya mtu fulani. Kisirani chako wewe ni mtu fulani, au bil azmani, au kwenye nyakati na siku mbalimbali au miezi mbalimbali. Usije ukatetereka katika itikadi hii ukaona kwamba mtu fulani ndo nuksi yangu, nilikuwa mambo yangu yanakwenda vizuri, hakuna wasiwasi, alipoingia huyu tu mambo yakaanza kuyumba, huyu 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 ndo nuksi yangu mie. Usije ukafungamanisha itikadi yako katika mambo yako kwenye jambo kama hili. Wala bil azmani, wala kwenye nyakati na muda na masiku yanayopita katika maisha. Usije ukasema mwezi fulani ni mwezi wenye kisirani au siku fulani ni siku yenye kisirani. Usije ukafanya kitu hicho. Hadha, jambo hili katika sheria linaitwa at-tayaratu. Hadha huwa at-tayara, hili ndilo jambo ambalo katika sheria linaitwa at-tayara, allati, jambo ambalo naha anha nabiyu, mtume wetu amelikataza, wa akhbara annaha shirkun, na mtume akatoa habari ya kwamba kitu kiitwacho at-tayara ni jambo la kishirikina. Kivipi? Mtu kuweka nuksi, nuksi yake inatokana na mtu fulani au inatokana na pahala fulani, kwamba alipokuwa akiwa yeye katika maeneo fulani mambo yanamwendea vizuri, ikitokezea akikanyaga tu pahala fulani mambo yanabadilika na kwenda vibaya, au zikifika siku fulani mambo yanakwenda vibaya. Hii kisheria inaitwa atayara, na atayara hii Mtume kakataza na akasema haya ni katika mambo ya kishirikina, mtu kumshirikisha mwingine katika mambo ambayo yapo katika milki ya Mwenyezi Mungu peke yake. Lianna, kwa sababu almutatayira almutashaima, mtu ambaye ana itikadi mabaya yanayomfika yanatokana na watu fulani au siku fulani au pahala fulani au jambo fulani. Mtu akiwa na tabia hiyo, yaatakidu, huwa anaitakidi itikadi ya moja kwa moja, tena anaonekana mkorofi kwenye hilo, anagombana na watu.
Mpaka mama yake mzazi mtu yuko tayari kugombana naye ikiwa ashaeka itikadi hii kwamba huyu ndo nuksi yangu, huyu ndo kisirani changu. Anaitakidi annama aswabahu, ya kwamba mambo yote yanayomfika yeye, minal makarihi, katika mambo ya kumchukiza, innama huwa min shumil makhluqi, kwa hakika hilo latokana na nuksi za viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Min zamanin, wakati mwingine itikadi yake anaitakidi kwenye siku fulani au nyakati fulani, na anaambiwa kama unataka kufanya harusi yako au jambo lako fulani usije ukalifanya katika muda fulani, muda huu ni nuksi kwako. Au makanin, au pahala fulani. Na mwingine naye aambiwe jambo lako fulani, harusi yako usiifanyie pahala fulani. Unapenda na kuona kuifanya harusi msikitini, lakini kila nikitizama hizi rada hapa zinavyopiga, ukija ukifungisha ndoa yako msikitini mambo yatakuya vibaya wewe. Ehe, nifanyeje mtaalamu? Ndoa hii ikafungwe pahala kadhaa, ikawa nuksi imeambatanishwa na pahala fulani au shakhsin au mtu fulani, fayakrihu dhalika, fayakrahu dhalika kullahu, mtu anaonekana sasa anachukia mambo yote haya, anawachukia watu bila sababu, anazichukia baadhi ya siku bila sababu, anachukia nyakati, matukio bila sababu, wa yanfiru minhu, na anaonekana anavikimbia vitu hivyo, dhannan minhu, hali ya kuwa anadhania annahu yajlibu lahu sharra, kwamba vitu hivi huwa ni sababu ya kumletea yeye shari katika maisha yake. Wayansa, na maskini anasahau, anaghafilika, annama asabahu, ya kwamba jambo lolote linalomfika kiumbe, innama, kwa hakika si vinginevyo, huwa biqadai llahi wa qadarihi, hilo jambo linalomfika hilo ni kwa sababu ya maamuzi na hukumu ya Mwenyezi Mungu na kadari ya Mwenyezi Mungu, wa bisababi dhambihi, na kwa sababu ya dhambi aliyoitenda mja mwenyewe. Kuna baadhi ya mambo yatamfika mwanadamu kwa matendo aliyoyatenda mwenyewe, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maombi yake aliyokuwa akiomba asubuhi na jioni, alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ewe Mola wangu mimi ninajikinga kwako kutokana na shari ya matendo ambayo nimeyatenda mwenyewe. Hii inamaanisha nini? Kuna baadhi ya mambo utayatenda wewe, shari yake itakurudia mwenyewe, halafu wewe kwa itikadi yako ilivyokuwa inayumba unalifungamanisha hilo na mtu fulani. Wa idha kana linsanu kadhalika, na mwanadamu atakapokuwa yuko katika hali hii, yupo katika situation hii, mambo yake, itikadi zake yeye ni za kipuuzi puuzi tu, anaitakidi nuksi zake zipo kwenye baadhi ya mambo, sio kwenye mambo ya hukumu na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Kad yatatayaru bima huwa masdaru lkhair fihi, zama hatari, huenda akaonekana mwanadamu anaitakidi nuksi katika kitu ambacho hilo ndiyo chimbuko la kheri yake yeye. Angalia mambo, hilo jambo, huyo mtu akipimwa ni sababu ya yeye kupata kheri, lakini kwa sababu mtu hajielewi, itikadi imekwisha haribika, sasa anaanza kuitakidi nuksi yangu inatokana na huyu, hali ya kuwa uhakika ulivyo huyo ndo kheri yake, au jambo hilo ndiyo kheri yake. Kama qala taala, kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na watu wa Nabii Musa, wa in tusibhum sayiatun, ikiwa litawafika wao jambo baya lolote, yatayaru bi Musa wa man ma'ahu, wanazielekeza nuksi kwa Nabii Musa na wale waumini walioamini pamoja na Nabii Musa, kwamba we Musa ndo uliokuja kuleta nuksi. Mungu we, Mungu we, fanyeni hivi, hilo halifai, wacheni hili hivi, hili hivi, haya mambo yamekuwa mengi, hatukuzoea sisi haya, baba zetu hawakuwa hivi. Wewe Musa na hawa watu wako nyinyi ndiyo nuksi, hali ya kuwa Nabiyullahi Musa ndiyo kheri yao, lau kama watamsikiliza na kumfuata. Hii ni athari na natija ya mtu kuwa na itikadi mbovu, kuondosha mambo katika mikono ya Mwenyezi Mungu na kuelekeza visababu katika mambo ya viumbe. Waqala an Thamud, na Mwenyezi Mungu akatunukulia kwenye Qur'ani kuhusu watu wa Thamud waliopelekewa Nabii Saleh, nao wakasema vile vile, qalu, Wakasema ittayarna bika wa biman ma'aka, sisi tunaona nuksi hivi sasa, mambo yetu hayaendi vizuri, bika, kwa kupitia wewe Saleh. Ni nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiyo chimbuko la kheri yao. Wa biman ma'aka, na hawa ulioko pamoja nao mnatuletea nuksi sana sisi. Hii ni natija mbaya ya itikadi ya mwanadamu. Waqala anil mushrikina, na Mwenyezi Mungu akasema kuwahusu washirikina ambao walikuwepo katika zama za Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema Mwenyezi Mungu, wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, ikiwa litawafika jambo zuri wanasema hili zuri linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa in tusibuhum sayiatun, na kama litawafika jambo baya, yaqulu, wanasema kumwambia Mtume Muhammad, hadhihi min indika, hili baya hili sababu yake ni wewe. Ukorofi umeuleta wewe, tulikuwa tunakwenda vizuri, wewe ulipokuja, acheni miungu hii, mwabuduni Mungu mmoja, kitu kadha kadha kifai, kitu kadha kadha hivi, dini yetu imekuwa haina maana. Hizi nuksi umetuletea wewe Muhammadi, kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Muhammad hakutumwa isipokuwa awe ni rehma kwa walimwengu wote. Eti rehma hii ya walimwengu leo inaegemezewa nuksi. Wa in tusibuhum sayyi'a, na kama watafikwa na jambo baya, yaqulu hadhihi min indika, wanasema we Muhammad, we hili baya linatokana na wewe. Mungu anajibu anasema qul, Muhammad waambie, kullun min indillahi, yote hayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unatakiwa utafute sababu, lakini likikufika zuri hilo latoka kwa Mwenyezi Mungu, hilo likikufika baya hilo amekadiria Mwenyezi Mungu na amekusha kuliandika. Angalia sababu ya wewe kukufika hilo. Famali haulai alqaumi, Mwenyezi Mungu anauliza wana nini watu hawa? La yakaduna yafqahuna haditha, mbona hawafahamu haya mazungumzo wanayoambiwa. Ma aswabaka, ewe mwanadamu, inua sikio, Mwenyezi Mungu anakutangazia lolote linalokufika wewe, min hasanatin, kutokana na mambo mazuri mazuri, famin Allah, hilo ni kutokana na fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kheri alizokutakia akakufikishia hilo. Wama asabaka min sayiatin, na jambo lolote linalokufika katika mambo mabaya, famin nafsika, nenda kaipekue nafsi yako, umemkera kwa lipi Mungu wewe mpaka Mwenyezi Mungu akakutia adabu hiyo. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, nitapenda muifahamu hii nukta ambayo tunaizungumza hivi sasa. Kana ahlul jahiliya, walikuwa watu wanaoitwa ahlul jahiliya ni watu ambao waliishi katika zama za ujinga, yaani zama kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa watu hawa yaatakiduna, wanaitakidi anna shahra safar, ya kwamba mwezi wa Safar, yani huu mwezi tulionao ambao Kiswahili twaita mfunguo tano, mwezi huu huko nyuma watu walikuwa wanaitakidi shahrun mashumun, huu ni mwezi wenye nuksi, ni mwezi mmoja mbaya sana, haifai kabisa kabisa mtu kama ana mambo yake, ana plan zake, eti akapanga katika mwezi huu. Fayamtaniuna fihi, basi wakawa wanajizuia katika mwezi huu, an muzawalati al-a'mali al-mubaha, kuyafanya matendo ya halali ambayo ni mazuri ya kuwapatia manufaa wao, allati, Matendo ambayo kanu yuzawilunaha fi ghairihi, walikuwa wanayafanya matendo hayo katika miezi mingine usiyokuwa mwezi huu wa mfunguo tano. Huko yalikuwa yanafanywa vizuri tu, lakini mfunguo tano watu wakajiwekea itikadi, hapa pahala pana nuksi hapa. Fajaa alislamu, Mwenyezi Mungu akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na dini ya Uislamu li ibtali hadha al-i'tiqadi al-khabith, katika kuibatilisha itikadi hii ya kipuuzi, itikadi hii mbovu. Pahala ambapo watu wangetumia mwezi mzima katika kufanya mambo ya kuleta maslahi ya kidunia, maslahi ya dini, watu wanaacha kabisa, mambo yanadorora. Muislamu alitakiwa atumie fursa hii, muda ukisha kupita haurudi tena huo. Jambo liwezekanalo kufanywa leo, hilo lifanywe leo leo, hususan katika mambo ya kheri. Umar ibn al-Khattabi anasema at-taudatu fi kulli shay'in khairun illa fi umuri dunya, mtu kuwa ana delay, anafanya mambo taratibu, hiyo ni kheri, isipokuwa ni katika mambo ya akhera hakuna utaratibu, la leo lifanywe leo. Basi watu wakawa wanapoteza muda, wanaacha mambo yanapita bure. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la adwa wala hama wala safar. Sisi Waislamu hatufahamu itikadi hizo za kipuzi. Ondosha la adwa, hakuna adwa, hakuna kuitakidi ya kwamba kuna vijisababu sababu vikipatikana hivyo vitaeneza maradhi, kwamba labda maradhi haya yanapatikana kwa kukutana fulani na fulani au kufanyika hichi na hichi. Uislamu haukubali hivyo hata kidogo, isipokuwa waliopewa fursa hii ni madaktari peke yao katika Uislamu. Madaktari wakitoa kauli wakisema kitu kadhaa kadhaa tumechunguza, kikifanyika hichi itapatikana sababu ya maradhi, huo ni mlango mwingine kabisa, ni mlango wa kidaktari. Lakini kama mtu akiambiwa wewe kama una maradhi fulani, kama hukuvaa kitu fulani katika shingo au hukuvaa kitu fulani mkononi mwako, wallahi utakayekutana naye huyo utamwambukiza maradhi hayo. Na jambo hilo likawa halina tafiti za kidaktari, ni watu tu wametoa katika vichwa vyao mambo ya kuunganisha unganisha picha. Mtume anasema hakuna upuuzi huu katika Uislamu wetu sisi. Anasema wala hama, wala hakuna hama. Hama ni nini? Ilikuwa kuna mnyama anaitwa bundi, nadhani tunamfahamu vizuri bundi. Huyu mdudu watu wanaitakidi kama atakuja kutua juu ya paa la nyumba ya mtu, tayari mtu hana raha. Hapo anaona sasa, ima baba mwenye nyumba au mtoto wake au yoyote ataondoka tu, kama si leo kesho, msiba katika nyumba hii watu wanaosubiri. Kwa nini? Tumemuona bundi anakaa pahala pale. E bwana, inafungamana vipi bundi, kunguru, njiwa, mdudu gani kuja kutua juu ya paa la nyumba ya mtu, eti ikawa hapo ndo kuna nuksi fulani? Haya mambo yako vipi? Yanaoana vipi? Lakini kwa sababu watu itikadi zao zinayumba, Mtume anavunja, anasema wala safara, wala hakuna safar. Yani watu wasije kaitakidi kwamba mwezi wa mfunguo tano ni mwezi mmoja mbaya sana, hakuna harusi, watu wasioane katika miezi hiyo, hakuna hichi kisifanyike katika miezi hiyo. Hamna kabisa kitu kama hicho katika Uislamu. Waqala taala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ma asaba min musibatin, msiba wowote ule unaotokea, fil ardhi, katika ardhi hii, wala fi anfusikum, hautotokea msiba wowote katika ardhi wala katika nafsi zenu, yani akakufikeni mabalaa, maradhi na hivi na hivi, hakuna chochote kitakachotokea illa fi kitabin min qabli an nabraaha, isipokuwa hilo jambo lipo katika kitabu Mwenyezi Mungu kashaliandika kabla ya kutokezea kwake katika ardhi hii. Maana yake nini hapa? Maana yake inabatilisha itikadi, usije ukaitakidi kwamba yule bundi alipokuja kukaa juu ya nyumba yako pale ndiyo nuksi imeanza. Hapana, hilo lililotokezea Mwenyezi Mungu anasema lipo katika kitabu kabla ya kutokea kwake. Sio sababu huyu bundi, wala sio sababu mwezi wa Safar au mwezi mwingine wowote au siku nyingine yoyote au muda wowote, sio sababu kabisa.
Wa hadha al-i'tiqadu al-jahiliyu, itikadi hii ya kijinga, la yazalu fi baadhi nnasi, haijawacha bado ipo katika baadhi ya watu, ila liyaumi, mpaka leo. Katika zama hizi tulizo nazo, wapo watu wana itikadi kama hizi. Mfunguo fulani si mwezi wa kufanywa harusi huu, harusi tusubiri mfungo fulani, tunapeana tabu mabarabarani, kila daldala inopita imekodiwa harusi, alimbadi mashengesha mtaani nini, mwezi wa harusi. Kwa nini miezi mingine sio miezi ya harusi? Watu bado wanazo itikadi hizi. Yatashaamuna bibadhi shuhuri wal ayami, wanajiwekea nuksi na kujitabiria mabaya katika baadhi ya miezi na baadhi ya masiku. Fala yatazawajuna fiha, utawakuta watu hawaozeshani wala hawaoi katika miezi hiyo. Yadhunnuna, wenyewe wakiwa wanadhania, anna zawaja fiha la yuwaffaq, mtu akifunga ndoa katika masiku haya ndoa inakuwa haina baraka, ndoa inakuwa haina nuksi, ndoa inakuwa na misukosuko. Walislamu, na dini yetu ya Uislamu, enyi ndugu wa Kiislamu, inueni masikio barabara, mumo katika dini ambayo inamtaka mtu akae stable, asiwe mtu mzuka mzuka anapelekwa pelekwa tu na upepo unavyoyumba. Uislamu wetu la yuridu min hadha, la yuridu hadha min almuslimin. Uislamu hautaki kabisa muislamu awe yupo katika hali kama hii itlaqan, moja kwa moja. Muislamu asiwe mpuuzi kiasi kama hichi. Faqad tazawaja an-nabiyu, fahamu vizuri, mtume wetu alimuoa mama Aishata radhiyallahu anha wa Umma Salamata, na mke wake mwingine anayeitwa Ummu Salamata, fi Shawwal, katika mwezi wa Shawwal, yani mfunguo mosi, mwezi ambao alladhi, mwezi ambao kana ahlul jahiliyati yatashaamuna bihi fala yatazawajuna fihi, watu huko nyuma walikuwa wanaogopa kufunga ndoa katika mwezi huu, na ilipopatikana ndoa ya mtume katika mwezi huu watu wakasema, ehe, mke huyu ndo atakuwa mke kisirani katika wake zote wa Muhammadi. Na mambo Mwenyezi Mungu kayageuza, yule ambaye kaolewa katika masiku ambayo watu wanaitakidi ndoa itakuwa mbaya, ndiye akawa mke kipenzi zaidi katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake hilo jambo wanaloitakidi watu haliko hivyo. Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, nataka tuifunge hutuba yetu kwa nukta hii ifuatayo. Tayaqanu, hebu jaribuni kuwa na yakini katika vifua vyenu, anna alkhaira washarra, ya kwamba mambo mazuri yanayokufikeni na mambo ya shari yanayokufikeni, wa ni'ma wal masaiba, na neema mbalimbali na misiba mbalimbali, biqadai llahi wa qadarihi, haya yote ni kwa sababu ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu na qadar aliyokadiria Mwenyezi Mungu. Qul, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad, waambie waja wangu, kullun, yote yanayowafika, min indillahi, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Faman ahabba, katika sisi kama kuna mtu anapenda an yusibahu alkhairu, imfike yeye kheri, iwe anaona mambo mazuri ndiyo yanamkuta yeye. Kama unapenda hivyo, fal yajtanib anil maasi, basi hebu watu wajitahidi kujiepusha na maasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, na msiba wowote, balaa lolote linalomfika mwanadamu asimtafute mchawi. Fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya matendo yaliyochumwa na mikono yenu. We una dhambi fulani unaifanya inamkera Mwenyezi Mungu hiyo, na isifahamike kwa upande mmoja tu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anampa mtu mtihani, anamkadiria kwa sababu tu ya kutaka kumjaribu, atasubiri au hatasubiri. Huo ni upande mmoja, lakini kanuni inasema msiba unaomfika mtu huo ni kwa sababu ya matendo aliyoyatenda kwa mkono wake yeye. Laisa lilmakhluqi yadun Kiumbe yoyote hana uwezo wa kuinua mkono fi takdirihi wa ijadihi, katika kulikadiria hilo na katika kulileta hilo kwako wewe jambo baya hilo ni kwa sababu ya mkono wako mwenyewe, Mwenyezi Mungu akakukadiria hilo. Waalam, Mtume anasema hebu fahamu vizuri wewe, anna al-ummata, ya kwamba umma mzima, lawijtamaat, lau kamba utajikusanya, ala an yanfa'uka bishai'in, ili wakunufaishe katika jambo lolote, lam yanfa'uka, wallahi hawatakunufaisha, illa bishai'in qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikwisha kukiandika kikufike wewe hicho kizuri, hata wajikusanye ulimwengu mzima. Wala wijtamau, na lau kama watakusanyika ulimwengu mzima, ala an yadhurruka bishai'in, ili wakudhuru wewe kwa jambo lolote lile, lam yadhurruka, wallahi hawatukudhuru, illa bishai'in, isipokuwa kwa kitu ambacho qad katabahu Allahu alaika, Mwenyezi Mungu kakiandika kikufike dhidi yako, hicho lazima kitakufika tu. Na kiumbe anachotakiwa kukifanya yeye ni kujiepusha na sababu za shari na kujiepusha na sababu za maovu. Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke wenyewe kwa mikono yenu katika maangamizi. Hii aya inaonyesha mtu anaweza kufanya jambo yeye mwenyewe kisha yakamkuta maangamizi yakaangamia, kisha baadaye akamtafuta mchawi. Wewe Muislamu kuwa makini, tafuta mambo mazuri mazuri yafanye kuwa ndiyo sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa zuri hili namtegemea Mwenyezi Mungu anipe kheri. Jiepushe na mambo mabaya mabaya, maasi, maovu. Kwa kujiepusha huko ndiyo utakuwa wewe unaitakidi Mwenyezi Mungu ataniepusha na maangamizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke kwa mikono yenu wenyewe katika maangamizi. Mmoja katika watunga mashairi anasema, na nuibu zamanana, sisi desturi yetu tunazitia aibu na kuzitia dosari na kuzitukana zama zetu, masiku yanavyokwenda, masiku haya mabaya, hapa hivi hapa hivi. Wala aibu fina, lakini aibu bwana iko kwetu sisi, sisi ndo tunaoishi katika zama hizi. Wama lizamanina aibun siwana, na hizi zama zetu zinavyokwenda hazina aibu nyingine yoyote isipokuwa sisi tunaoishi katika zama hizi. Zama zimebadilika, mambo mabaya, mambo hivi, haya ni maneno na hizi ni nyimbo zilizozoeleka tu, lakini hakuna zama kubadilika wala hakuna hichi kubadilika. Tunaoishi katika ulimwengu tumeharibu. Tulipoyaharibu haya ndiyo makadirio mabaya yakaja. Mwenyezi Mungu anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, utaona umedhihiri ufisadi bara na baharini kwa sababu ya matendo yaliyotendwa na mikono ya watu. Liyudhiqahum, ili Mungu awaonjeshe viumbe baadha alladhi amilu, baadhi ya matendo walioyatenda. Haya yanayotufika ndugu zangu, tusitafute wachawi bwana, ni matendo Mungu anasema anatuonjesha tu. Sijui hata ingelikuwa tunapewa tule mpaka tushibe hizi adhabu ingekuwaje? Kama hii ni kuonjeshwa tu. Njaa, tabu, mambo hayaeleweki, ugomvi, mtu na mke wake, jirani yake, watoto wake hawaelewani, ni kwa sababu ya matendo tunayoyatenda kwa mikono yetu. Mtukufu anasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, anasema yuudhini ibnu Adam, wallahi ananiudhi sana mwanadamu, ananikera, ananikera, nakasirika sana mwanadamu. Mwanadamu ni mimi na wewe. Hebu sasa inua sikio, unamkera vipi Mola wako wewe tabaraka wa taala? Ananikera sana mimi. Yasubu dahara, anaonekana anazisema vibaya zama na siku, mpaka anaweka itikadi, mi jambo langu sifanyi katika mwezi fulani, harusi yangu sifanyi katika pahala fulani, mpaka watu wanafikia kuweka. Wakati mwingine mtu anaingia katika uongo, uongo. Maana wakati mwingine mtu anataka kufanya harusi, ashalazimika harusi, mambo yashamkalia vibaya, watu wengine washakamatiwa huko, harusi lazima ifanyike papo kwa papo. Akitizama huo mwezi anaona, mama yangu, mwezi huu kweli ndo harusi kweli, nitafanya vipi? Inabidi sasa anadanganya watu, anawaambia watu na kuelikeni harusi, njoni pahala fulani siku fulani. Watu wanakwenda msikitini, wanakusanyika pale. Wakishakukusanyika wanasubiri bwana harusi aje washuhudia anaoa. Mara ghafla wanapoa kahawa visheti, wanaambiwa harusi ishaolewa, hapa tumekuja, alhamdulillah, santeni, tumepeka.
Hatukuja kunywa kahawa sisi hapa. Sisi tumekuja hapa kushuhudia mtu anaoa. Kwa kahawa hatunywi mabarabarani huko. Kahawa tunakunywa, visheti tunakunywa, halua tuna pesa za kununua. Tumekuja kushuhudia mtu anaoa. Watu washafanya mambo kisirisiri, wanaogopa hata kuyadhihirisha kwa sababu wanaitakidi jambo hili nikilidhihirisha harusi hii katika mwezi huu mambo yanakwenda vibaya. Mwenyezi Mungu anasema wananiudhi sana watu kama hawa, wanaitukana zama, wanasema zama hizi zina nuksi. Wa ana dahru, na hali ya kuwa mimi Mwenyezi Mungu ndiye ninayezipeleka hizi zama. Uqallibu laila wan nahara, mimi Mwenyezi Mungu ndiye ninayeberua usiku na mchana. Na hii tabia ambayo inaendelea hivi sasa ipo sana hii. Utaona watu wanakwenda harusini, mnapewa halua, mnapewa visheti, halafu baadaye mnaambiwa ndenzenuni, bwana harusi kishaoa. Wallahi hili jambo linaudhi, hili jambo linaudhi, na watu wamche Mwenyezi Mungu kwa sababu ni uongo. Sisi tumekuja kushuhudia mtu anaoa, tunataka tuwe mashahidi juu ya ndoa, sio visheti na halua. Lakini miongoni mwa sababu zinazowapelekea watu kuingia katika uongo kama huu ni kuwa wanaogopa wakati mwingine kudhihirisha lile jambo, au washakwenda kwa mganga wao, kwa washaambiwa mkidhihirisha hili itakuwa hivi na hivi. Kwa hivyo sasa wanatukusanya msikitini kwa wingi, wanatupotezea muda wetu, tuna mambo chungu mzima, tahamaki wanatugea visheti, visheti, mtu unaona huna hata hamu ya kula, chukua mwenyewe tafrani, mimi nimekuja hapa mambo yangu yamenipotezea. Haya yote ni kwa sababu ya itikadi mbovu za wanadamu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.